Korintho wa pili 5:17.
2 Corinthians 5:17.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya; ya kale yamepita, tazama, yamekuwa mapya.
Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new.
Uchungu, kutotii wazazi, ni nguvu za dhambi hizo, ni utumwa wa shetani huo ambao wewe mwenyewe huwezi kujiokoa nao, lakini Kristo Yesu akaja ili ukimwamini yeye upende kuishi hayo maisha matakatifu
Bitterness, not obeying the parents, those are the forces of sin. That is the bondage of the devil that you can't save yourself from. But Christ Jesus came that when you believe in him, you love yourself. You live that holy life.
na umwamini Bwana Yesu, ujue ya kwamba kwa akili zako, kwa nguvu zako huwezi, atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
And you believe in the Lord Jesus, knowing that by your understanding you can't. One enabling us the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Alafu umwamini yeye sasa, umwambie hey Yesu, niokoe na unitakase na utumwa huu wa dhambi, nataka.
Then believe in him. Tell him, Jesus, save me and cleanse me from this bondage of sin. I want.
Naye alisema atakaye naje.
And he said, whosoever wills, let him come. Okay.
Haleluya!
Hallelujah.
Anakutakasa maana
He'll cleanse you. Because his blood
damu yake inaosha dhambi yote.
cleanses all the sins.
Furaha gani namna hii!
So great joy.
Haleluya!
Hallelujah.
Hatuwezi wenyewe, atuokoaye ni Bwana Yesu.
We can't ourselves. One saving us is the Lord Jesus.
Anasema atakaye naje.
He says, whosoever wills, let him come.
Njoni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Come unto me, all of you labor and heavily burdened, and I'll give you rest.
Njoni.
Come unto me.
Oh, sijatakasika maana sijakuja kwake.
Okay, I'm not cleansed because I've not come unto him.
Kuja kwake kivipi?
How do you come unto him?
Maana yake kuamini neno lake.
The meaning is believing in his word.
Haleluya.
Amen.
Kumwamini yeye
Believing in him.
na kuwa na hakika kweli utumwa huu anaweza kunikomboa nao.
And being certain that this slavery can redeem me from.
Utake na uamini, yeye ana uwezo wa kunikomboa na utumwa huu na uchungu huu na tamaa hizi za mabaya na uovu huu.
You want, then you believe. He has the power to redeem me from this bondage and this bitterness and this lust of evil and these iniquities.
Anasema haya, omba sasa,
He says, now pray.
anakukomboa huu.
He'll redeem you out.
Unaishi dunia hii kana kwamba ulevi hamna, maana hizo hamu amezichukua huo.
You live in this world as if no liquor, because he has taken all the thirst.
Lakini wasema nitawezaje?
But you say, how will I manage?
Hakuna awezaye, atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
There's no one able. One enabling us, the Lord Jesus.
Anakuuliza wataka, yeye anakuuliza wataka.
He's asking you, do you want? He's asking you, do you want?
Maana si kwa atakaye, ni kwa yeye atuwezeshaye, lakini wewe ni utake.
Because not, you need to want yourself.
Alafu ujue ya kwamba si kutaka kwangu, ni kwa yeye atuokoaye, Kristo Yesu Bwana wetu.
Then you should know not by your willingness. It is through him who saves us, the Lord Jesus Christ.
Alafu umuombe sasa.
Then you pray unto him.
Haviwi wa ndugu wako.
They don't happen. Brethren are there.
Nataka mimi lakini siwezi.
I truly want, but I'm not able here.
Oh, watakushuhudia, watakufundisha mpaka ujue shetani amenifanya mtumwa wapi.
Okay? They'll testify to you and teach you till you know where the devil has enslaved you.
Maana Yesu alisema mtu ukifahamu kweli utawekwa huru.
Because Jesus said, when you know the truth, you shall be set free.
Utaifahamu kweli.
You shall know the truth.
Ta shetani ananifanya mtumwa
The devil is enslaving me
wa dhambi nisivyotaka.
the way I don't want in sin.
Oh, kumbe alinasa pale na alinasa pale na alinasa pale.
Okay? So he has trapped me in this area. And he trapped me in this area.
Oh, basi huyo anatoroka kwa jina la Yesu.
And he trapped me in this area. Okay. Then he'll flee away in the name of Jesus.
Maana vita vyetu si kwa nyama na damu, tunateta na nguvu za giza za mwovu shetani.
Because our battles, not by blood or flesh, we fight with the forces of darkness, of the devil.
Amen.
Amen.
Vita vyetu ni ufalme wa giza wa shetani,
We are fighting against the forces of darkness.
si mwanadamu ndiye tunavita naye, zile nguvu za giza si.
Not a human being fighting against the forces of darkness.
Mwanadamu yote yule ni mzuri, lakini shetani akipata nafasi ndani mwake ndio anakuwa mbaya, anakuwa mkatili.
Any human being is good. But once the devil gets a chance in you, you'll become bad, you'll become obstinate.
Sasa vita vyetu hizo nguvu za shetani ndani mwako.
Now we are fighting the forces of the devil in you.
Amen.
Amen.
Ndio utamwona anafanya maovu,
That's why you see one committing evil.
anafanya maasi, maana kuna nguvu za muovu ziko pale.
He does rebellion because there's a force of the evil one, the devil.
Shetani amepata nafasi ndani mwake, ndio mwanadamu anakuwa mbaya.
The devil has got a chance in him. That's why a human being becomes wicked.
Ndio anasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
That's why it says, behold, when one is in Jesus Christ, the old has passed away, it has become new.
Basi jiulize, ikiwa bado naishi na maneno ya kale, hata nyumbani mwangu,
Now question yourself, if I'm still living with the old stuff, at home,
ndugu au dada
a brother or sister
Akifanya kombo kidogo, nitakaa na uchungu wiki nzima.
When she does a mistake, you will stay with bitterness the whole week.
Na kwanza ulikuwa hivyo, mbona bado naishi na utu wa kale?
First of all, you are that way. Why do you still live with the old state?
Mbona sijafanywa mpya?
Why haven't I been made new?
Kusamehe.
Forgiving.
Uwezo huo mbona sina?
Why don't I have that power?
Kusamehe, kuachilia.
Forgiving and pardoning.
Utamani niwe mtu wa kuachilia.
You desire to be one who pardons.
Utamani niwe mtu wa kuachilia.
You desire to be one who pardons.
Asiyehesabu ubaya.
Who doesn't count evil.
Utamani hivi.
You desire that way.
Alafu ujue Kristo Yesu ndiye atuokoaye.
Then you know Jesus Christ is the one saving us.
Kwa wewe ulijitoa Bwana Yesu ili mimi niwe kiumbe kipya, mbona niishi na utu wa kale?
If you gave yourself Jesus, that I may be a new creature, why should I live with the old state?
Yesu niokoe.
Jesus saved me.
Yesu aone wewe umepiga magoti na unaomba kutakasika na dhambi
Jesus to see you kneeling down to pray and being sanctified from sin,
na una njaa hiyo, atakuokoa.
and you are hungry that way, he shall save you.
Atakuokoa.
He shall save you.
Amen.
Amen.